Tumsifu Yesu Kristo. Ewe mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 3 ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Suitbert Askofu. Karibu uweze kuungana nami katika simulizi ya maisha yake pamoja na mafundisho ambayo tunayapata kutoka kwake. Ninayekukaribisha ni mimi Frateli Simon Patrick Mahuba, frateli wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma masomo yangu ya teolojia katika Seminari ya Kitaifa ya Familia Takatifu Mwenda Kulima iliyoko Jimbo Katoliki la Kahama. Karibu.
Mtakatifu Suitbert askofu alizaliwa mwaka 647 katika Umbria ya kaskazini huko nchini Uingereza. Kabla ya kujiunga na kikundi cha uinjilishaji, alitamani sana kuieneza Injili ya Kristo kwa mataifa yote. Baadaye alijiunga kwenye kikundi cha watu 12 waliojulikana kama wamisionari 12 wa Uingereza na wa Irish, waliojitolea maisha yao kwa ajili ya kuieneza Injili ya Kristo hasa kwenye nchi za misioni, wakiongozwa na Mtakatifu Wilbrod. Wamisionari hao walitoka nchini Uingereza mwaka 690, wakavuka bahari ya kaskazini na mara baada wakaanza kuieneza Injili kwa Wafrisi, kabila mojawapo nchini Uholanzi na baadaye Ujerumani. Pia walielekea upande wa kusini mwa bara la Ulaya, wakitembea umbali mrefu sana kwenye nchi kavu, wakifuata mto Rhein. Nje na umbali mrefu, pia safari yao ilijaa shida nyingi sana, na kwa vile walikuwa watu wa sala, waliweza kuyashinda magumu mengi waliyokutana nayo, na wakaweza kuihubiri Injili ya Kristo na kuwaongoa watu wengi. Mtakatifu Suitbert alikuwa na kipaji kizuri sana cha kuhubiri Injili ya Kristo. Ndiyo maana watu wengi waliweza kuvutiwa na mahubiri yake mazuri na waliweza kubadili hata mwenendo wao mbaya wa maisha ya kiimani. Mtakatifu Suitbert askofu aliamua kurudi Uingereza kwa lengo la kutafuta wamisionari wengi zaidi, na akiwa huko nyumbani ndiko aliteuliwa kuwa askofu. Na kabla ya kurudi Uingereza, alimwachia Mtakatifu Wilbrod kazi ya kuyaangalia na kuyasimamia makanisa aliyokwisha kuyafungua. Baadaye Mtakatifu Suitbert alirejea Ujerumani akiwa tayari ni askofu, na aliweza kupenya zaidi katika nchi hiyo na akaweza kuhubiri Injili ya Kristo kwa bidii zaidi, na ndiyo maana akafanikiwa kubatiza watu wengi wa makabila mengine. Miaka michache baadaye, kabila la Wasaksoni lilivamia nchi ile na kuufanya utume wake kuwa mgumu sana. Alifanikiwa kukimbilia katika kisiwa kimoja huko mto Reini na kujitayarisha kwa ajili ya kifo chake. Alifanikiwa kujenga nyumba ya kitawa huko na ndipo alikufa hapo hapo kwenye nyumba hiyo mwaka 713. Masalia yake yaliwekwa kwenye sanduku ambalo baadaye lilipotea, lakini baada ya miaka 900 lilipatikana tena. Sanduku hilo bado limehifadhiwa na kuheshimiwa na miujiza mingi inatendeka kwa maombezi yake. Tunajifunza nini kutoka kwa Mtakatifu Suitbert askofu? Cha kwanza ni bidii katika kutenda. Tunaona namna alivyojitoa mzima mzima maisha yake yote kwa Kristo kwa lengo la kuieneza Injili ya Kristo. Kingine wapendwa, hakuficha karama yake. Mtakatifu Suitbert aliweza kutumia karama yake kwa manufaa ya wengi. Nasi tunaalikwa kutumia karama zetu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa Kwa manufaa ya wote, hasa katika kuieneza Injili ya Kristo. Imani katika kutenda. Kwa mantiki hiyo, wapendwa, Mtakatifu Suitbert alikuwa mtu wa sala, ndiyo maana alikuwa na imani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, na daima sala inashinda hofu. Ndiyo maana aliweza kusafiri umbali mrefu akihubiri Injili na aliweza zaidi kupambana na magumu aliyokutana nayo. Kila ufanyacho leo ni matokeo ya kesho. Utume wake na bidii yake katika kutenda kwa namna moja ama nyingine vilimfanya aweze kuteuliwa kuwa askofu, lakini pia kwa mahubiri yake mazuri na pia moyo wake wa sala na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Kumbe basi, Wakristo wenzangu, nasi tunaalikwa kumtumainia Mwenyezi Mungu maisha yetu yote bila kujali ni magumu kiasi gani tunapitia katika maisha. Na hivyo basi changamoto zetu na magumu yetu yote ambayo tunakumbana nayo leo yawe ni daraja la kufikia utakatifu.
Mtakatifu Francisco wa Sales aliwahi kusema kwamba tendo dogo linalofanywa kwa upendo mkubwa kwa Mungu ni jema zaidi kuliko tendo kubwa linalofanywa kwa upendo mdogo kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, nipende kukushukuru na kusema asante kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kwa lengo la kufahamu na kujua maisha mbalimbali ya watakatifu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.